Hauwezi kumrekebisha, hauwezi kumsogelea na kumwambia hii unafanya haiko mzuri, hauwezi kufika mbali kama unaenda mwa hii njia, hauwezi kufika fasi fulani kama unaenda mwa hii njia. Pahali pa kumwelekeza unamuongoza njia ambayo ataenda kuangukia ndani, na kesho anaanguka katika dhambi, anaingia katika dhambi za washerati, anaingia katika hali ya uuaji. Watu hawana huruma, na wachawi wazee hawana huruma, wanaingiza hata watoto wadogo katika chama chao cha wachawi. Wale hawana huruma. Mungu awasamehe sana. Wachongezi, watu wa kuchongeana, wachongezi. Uangalie kama uko mwa wale watu wa kuchongeana, kuchongea wengine, walafi na wakali. Walafi yaani mtu unapenda kila kitu kiwe kyako, kiwe kyako, kila kitu nakipenda tu kiwe kyako, kila kitu nakipenda kiwe chako. Tena wakali sana, watachukia chochote kilicho chema, yaani hawezi penda kitu kizuri. Akiona mtu ananunua hapo gari gani ile alinunua, zile franga zilipotea bure. We mwenyewe ulinunua, unaipenda mwenyewe. Ulioa mwanamke wako mzuri, unaanza sikia mwanamke gani ule mwenyewe alioa, bwana gani ule mwenyewe aliolewa naye. Yaani hawapendi kitu kilicho chema. Watu wa siku za mwisho watakuwa wahaini, wakaidi na waliojaa kiburi. Watapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Yo, anasa sasa njo hatari. Siku za leo na kusikiliza, akiona tu video ya mtu mwenyewe kwa anahubiri neno la Mungu, hawezi kusikiliza neno la Mungu. Anapenda tu aingie fasi ya kuburudika, fasi ya kucheza, fasi ya kukula, pale tu ndio anapenda. Hapendi kusikia neno la Mungu, anapenda anasa, aingie ku Facebook ajionyeshe na mavazi ya kila mtindo, aonyeshe kama yeye njoo iko special, yeye njoo anashinda wengine wote. Fasi ya anasa tu ndipo anapenda. Ujiulize kama uko naingia mwa ile, yaani utakuwa katika watu wale wa siku za mwisho, yaani ni kurekebika. Hawampendi Mungu. Kwa nje wataonekana kama watu wenye kumucha Mungu, lakini wataikana nguvu yake. Watu ambao wanajionyesha kama ni Wakristo, maana yake anajionyesha, lakini wanakana nguvu za Kristo. Wakiona mtu anapona kwa maombi tu, ambao aliomba kwa alienda, hapana, haiko maombi ndio ilimponyesha. Alienda kwa wafumu, alienda kwa waganga. Hawakumbuki ya kwamba Mungu anaweza mambo yote. Sasa watu wa namna hii, Paulo anaambia Timotheo ajiepushe nao. Na wewe na mimi tujiepushe na watu wa namna hii, watu wa siku za mwisho, watu ambao hawapendi nguvu za Mungu, watu ambao hawatii wazazi wao, watu wenye kupenda pesa, watu wenye kiburi, watu wa kujivuna. Tujiepushe nao kusudi siku moja tupate kibali ya kwenda mbingu. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amena.
Amen.
Kabisa tunashukuru kwa neno. Watu wa siku za mwisho tujiepushe na wao kabisa. Wale ambao wanafanana kama ni Wakristu, ni wacha Mungu, lakini wanakana nguvu zake, wanakana matokeo ya muujiza ya ishara ambazo Mungu anazifanya. Na wengine wanaonekana watumishi, yani mtumishi, yani Mkristu yoyote ule ambaye anafanya huduma anaweza kuwa na jina nzuri ya Kikristo, lakini matendo yake yanakataa yaliyo nguvu za Mungu. Sasa tunataka kuwauliza wewe ambao umetufuata hapa na kwa mbali, ikiwa ungali mwa zile tabia za kutamani mambo ya wengine, ama ungali na watu ambao wangali wanakushawishi, tunataka kuomba pamoja ili Mungu akupatie nguvu za kuweza kuwatambua na kuweza kuenda pembeni na nguvu za kuweza kutubu dhambi ambazo unazo. Miaka mingi katika kusema seme unaacha dhambi bila kutubu haitoshi. Haitoshi, ni lazima mtu akiri ile dhambi ambayo alifanya ndipo amesamehewa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru kwa ujumbe ambao tunapata kwa siku ya leo. Wote ambao wanaifuata hapa na kwa mbali, tunawatakia Bwana uzidi kuwajaza nguvu zako, uzidi kuwaongoza, uzidi kuwapigania, uzidi kuwatetea na zaidi kiroho, na uwapatie nguvu za kuweza kuachana na wale washawishi ambao ni watumishi wa Ibilisi. Labda wanakuwa kanisani, wanaishi kanisa moja, ama wanakuwa katika jamaa, lakini mtu anaweza kuwa hamkimbie kwa mwili, lakini katika matendo yake mtu anamkimbia kabisa. Na ndivyo tunawaombea wale wote ambao wanatufuata kwa jina la Yesu Kristo, na wale ambao wametenda dhambi, Mungu uwasamehe kwa dhambi zote zile ambazo wanazitubu. Asante Mungu kwa sababu utafanya hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Amena. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itawanyike pamoja na sisi sote. Amena.